Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hapa ambapo nimesimama ni ofisi za CCM mkoa wa Dodoma. Kuna jambo ambalo limetuleta hapa Uhondo TV ni kuhusiana na zoezi la uchukuaji wa fomu kuanzia ngazi za wilaya mpaka taifa ili ziwape mwanya wa kuweza kugombea nafasi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na baadhi ya vijana wameweza kujitokeza kuchukua fomu hizo za kwenda kugombea nafasi ambazo kila mmoja anaona anastahili kuwa katika hiyo nafasi ambayo amechukua fomu na kuingia katika kinyang'anyiro. Miongoni mwa vijana ambao wameweza kujitokeza kuchukua fomu, mojawapo ni MC Pilipili, wengi wanamfahamu. Amejitokeza, amekuja hapa katika ofisi za CCM mkoa na kuchukua fomu yake, na safari inaanzia hapa.
Naitwa Emmanuel Mathias au MC Pilipili, maarufu kama MC Pilipili, unajua kama mshereheshaji, mchekeshaji na mtumishi wa Mungu kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania, kutoka Dodoma, kijiji cha Kigwe, kutoka kijiji cha Kigwe wilayani Bahi. Nimefurahi sana kuweza kwanza kusikia namna ambavyo chama chetu cha Mapinduzi kinatoa nafasi na demokrasia ya kweli ya kuonyesha ya kwamba nafasi za kuwatumikia watu ni nafasi ambazo zipo, na kama unaweza ukatokea alafu ukapikwa vizuri, una nafasi nzuri sana ya kwenda kutumika kwenye dola. Na nimeona ya kwamba tanuru moja kati ya tanuru nzuri la kupika viongozi ni pamoja na chama chetu cha Mapinduzi, na kimeendelea kuonyesha kabisa ya kwamba hamna nafasi ambayo ni ya mtu au ni ya kwake, ya kwamba kila mtu anaweza akaja akagombea alafu akaweza kuwa mtu fulani hapo baadaye. Na mimi nimeitikia wito, nimekuja nikiwakilisha tawi langu la nikitokea katika tawi langu la madukani kule Kigwe, kuja hapa kwa ajili ya kuja kuchukua fomu za kuweza kugombea of course kwenye nafasi ya mjumbe, ya kuwa mjumbe katika halmashauri kuu ya taifa kwenye zile nafasi 15, lakini pia kuwepo katika halmashauri kuu mjumbe katika halmashauri kuu ya taifa ya mkoa, kwa sababu unajua kila mtu ana mawazo mazuri. Kwa hivyo unapopata nafasi kama hii ambayo inatokea kwenye chama ni kitu kizuri. Na mimi ningependa kutoa shime kwa vijana ambao wanajua kabisa ya kwamba una nafasi kubwa ya kuweza kuchangia chochote kwa ajili ya wananchi wa nchi hii. Nafasi nzuri sana kuwa na chama, na mimi tayari of course naendelea kusimama na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kuweza kuona jinsi ambavyo anajitoa kwa ajili ya watu wasiojiweza, kwa ajili ya watoto, ya kina mama, na kuona kabisa ya kwamba hichi ndio chama sahihi kwa muono wangu kuweza kusimama pamoja. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Naitwa Robert Job Mtiani, ni kada wa Chama cha Mapinduzi ama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya Dodoma mjini na mkoa wa Dodoma. Ni kweli leo niko ofisi za CCM mkoa wa Dodoma kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, na nikiwa najiamini kwamba nimekuwa nikipikwa kwa nafasi mbalimbali ambazo nimezitumikia kwenye chama kwa umri huu ambao ninao, na kwa sababu hiyo ninaona sasa ni wakati mwafaka wa kukisemea chama changu cha Mapinduzi pamoja na serikali yake, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu na mwenyekiti wa chama chetu taifa. Kwa hiyo ninaona anayoyafanya, na kwa sababu sisi vijana wengi sasa katika taifa hili tuko nyuma yake, tunaona mchango pekee wa kumsaidia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kujitokeza na kuomba nafasi hizi zilizotangazwa za chama chetu kwa mujibu wa katiba ili tumuunge mkono. Moja ya nafasi tulionayo sasa ni kumuunga mkono mama kwa kujitokeza kwa wingi kuomba hizi nafasi, na mimi ni miongoni mwa waliojitokeza leo kama ambavyo umeshuhudia, ili tuweze kukisaidia chama chetu katika mkoa wetu, lakini pia na taifa kwa ujumla, huku tukiunga mkono jitihada za serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Leo hii nimechukua fomu ya kugombea nafasi ya katibu wa siasa na uenezi, na pengine niombe tu wakati utakapofika, kwa sababu chama chetu ni chama cha vikao na kina taratibu zake. Matarajio yangu la kwanza kabisa ni kuhakikisha CCM inaendelea kuwa Chama kinachoaminiwa zaidi na Watanzania. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi ambayo naiona sasa, na ili kiendelee kuaminiwa na Watanzania ni lazima iwe na viongozi ambao wako na moyo wa thabiti kabisa katika kukitumikia, kiwa mimi Robert Mtiyani, na ninaamini huo moyo ninao. Na kwa sababu hiyo wananchi watakapoona sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi tumesimama imara na serikali yetu, wataendelea kuiamini serikali yao na chama chao. Kwa matarajio yangu makubwa ni kuona kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuaminiwa na wananchi wa Tanzania na umma wa wananchi wa Tanzania walio wengi, na kuendelea kushika dola ili tuendelee kuwaletea maendeleo. Wito wangu ni kwa wana CCM wote waliochukua fomu. Kwanza niendelee kwa sababu tuna siku 3 mbele za kuchukua fomu. Niendelee kuwaomba vijana wa Chama cha Mapinduzi, akina mama, akina baba ambao bado hawajajitokeza wajitokeze, kwa sababu hizi ni nafasi za kujitolea katika kukitumikia chama na ni muhimu. Na hapa ndo tunapimwa sasa uzalendo tulionao kama wana CCM katika kukitumikia chama chetu. Uliniuliza hapo awali kwamba niligombea ubunge. Ni kweli 2020 nilikuwa miongoni mwa wagombea ubunge jimbo la Dodoma mjini, ambaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika wagombea 58 nilishika nafasi ya 3 hapa jimboni. Lakini zile zilikuwa ni nafasi za uwakilishi wa wananchi kwenye dola, ndio tulikuwa tunaomba zile nafasi. Lakini nadhani napenda sana kutumia muda wangu mwingi kwenye kufanya kazi za kujitolea za Chama cha Mapinduzi, na huko ndiko ambako ninafikiri ninaweza kuahidi vizuri zaidi kwenye kukitumikia chama. Kwa hivyo licha ya kwamba zile nafasi za kwenye ubunge ni nafasi za kipato, zina mshahara, zina posho, lakini mawazo yangu hasa makubwa kwa kweli ni pamoja na kukitumikia chama katika nafasi ambazo sio lazima ziwe zina kipato, ili tuendelee sasa, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni boti. Narudia, Chama cha Mapinduzi ni boti. Tukitengeneza boti yetu ikawa imara wakati wote, tukiwa katika shughuli sasa za baharini, boti hii ndiyo itakayotuwezesha kupata samaki, ndiyo itakayotuwezesha kuvuka ng'ambo. Kwa hiyo boti ya Chama cha Mapinduzi ndio inayo leta sasa mustakabali muhimu kabisa wa kitu kinachoitwa taifa na serikali yetu kwa ujumla. Kwa hiyo lazima tuitengeneze boti yetu ya Chama cha Mapinduzi katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Naitwa mtumishi wa Mungu Gibson Mahanga Kicheche, ni mwenyeji wa Dodoma, natokea kata ya Nkuhungu, tawi la Samamba. Madhumuni yangu na malengo yangu kuja leo hapa katika ofisi zetu za chama ni kwa ajili ya uwakilishi mwema wa chama chetu cha Mapinduzi ambacho kinaongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu kama mwenyekiti wa chama. Dhamira yangu ya kuchukua fomu na kugombea ni kwa sababu nimeona ninao uwezo, dhamira ninayo, lakini pia ninakipenda chama na ni mzalendo wa nchi hii. Nina vitu vichache ambavyo naweza nikavisemea tu kwa uhalisia kwamba chama chetu cha Mapinduzi ni chama ambacho ni madhubuti na ni chama ambacho kinamhitaji kila mwananchi ambaye ana uzalendo na nchi yake na serikali yake kwa ujumla aweze kukitumikia kwa namna yoyote usiku na mchana, ili kwamba taifa letu liweze kusonga mbele kutoka kwenye eneo ambalo tulilopo sasa kwenye ulimwengu wa tatu kwenda kwenye ulimwengu wa kwanza. Hakuna chama kingine kinachoweza kikaisababisha nchi hii kuenda zaidi zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo dhamira yangu kubwa ni kuona kwamba ninagombea nafasi kama nilivyokwisha kusema awali, nimeamua kuchukua nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu wa taifa ili kwamba niweze kusogeza gurudumu pamoja na wenzangu ambao wameamua kugombea. Mimi niendelee pia kuwasihi hata wengine ambao wanadhani au wanashawishika kuja kuungana na Chama cha Mapinduzi waje kwa sababu chama chetu ni chama ambacho hakina ubaguzi wala upendeleo.
Vijana wengi wanajitokeza sasa hivi kuingia katika mlango huu wa siasa. Hii inatokana na matunda mazuri ambayo yanaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaona mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, vile vitu ambavyo anavifanya vinawahamasisha vijana wengi sana kuweza kuingia katika mlengwa huu wa siasa. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV nikitokea hapa ofisi za CCM mkoa wa Dodoma.